Kwa nini it's such a hard task kuprocess mother title to individual title deed? My name's Njogu. Sasa wadau, iko hivi, kuprocess mother title to individual title deed, it's not a hard process. Ni process ambayo it's a very smooth na ni rahisi wakati unatumia a qualified expert ambaye ni surveyor ambaye ako na vyeti vyake. So ujue sasa, wakati tunasema mother title to individual title, hapo tunasema tunamaanisha mother title is subdividiwe. Ikisha subdividiwe itoe title deed mbili. Kama ulikuwa na 10 acres na sasa umesubdivide into two portions, 9 acres and 1 acre. Hii sasa hii eka moja ndio uta land transfer kwa mwenye amenunua. So hiyo ndio maana namaanisha kuhamisha title deed from mother title to individual title deed. Sasa wadau, iko hivi. Reason number one inakuanga ngumu process kuhamisha mother title to individual title deed ni watu ambao hawafuati due diligence. Unashika? Na due diligence inakosa kufuatwa juu ya vitu mbili, juu ya vitu tatu. Kuna watu hawana gharama ya kufuata due diligence, kuna wengine wako ambao hawajui, na kuna wengine ambao tu hawataki. So wenye hawana funding ya kufanya due diligence, na due diligence ni nini? Kuconduct land search, kuenda kudraft a legally binding sales agreement, kuhire surveyor afike kwa ground aconfirm location yako. Na juu unashangaa location, ndio ni kweli kuna plot ambazo ni 50 by 100 na zimegawa like in 100 acres. So inamaanisha lane ya kwanza 50 by 100 na kuna zingine ziko huko kwa milima bado zote ni 50 by 100 na zote zimewekwa beacon. So ujue kuna likeliness that wewe let's say hata zimeprocess mpaka title deed ya hizi 50 by 100. Kama zimeprocess wakati let's uko Gulf, umetuma brother yako akaonyeshwa shamba, anaonyeshwa ndio hii na anapewa title deed. Hana hiyo expertise ya kutumia registry index map ama kutumia geographical coordinates kuconfirm ni plot gani. So kuna likeliness plot zenye ziko huko huko juu, huko avenue ingine zenye ziko karibu na kwenye fisi ziko, uambiwe ni plot yako iko line number one. Wakati uta process ndio utakuta plot yako ilikuwa huko nyuma. Sasa tumesema due diligence ni inakosanga kufuatwa juu ya kukosa cost. The other thing, kuna mtu tu hataki, ako too ignorant. Na tumesema kama huna cost ya kufanya due diligence, the three step, wacha kununua shamba tafadhali, wachana na hiyo shamba, wacha kununua shamba. Sasa the other thing ni due diligence huwa inafuatwa, kuna mtu tu ako ignorant. Ignorant ni mtu mwenye hajui, na kwa kotini watu tunasema ignorance is no defense. Ignorant inamaanisha ni mtu hajui, hana hii ujumbe. Ndio maana Njogu Surveyor ako hapa akuprovidea civic education, hizi vitu akujanjarushe, and that is why you need to subscribe to his channel. Sasa another thing ni kuna mtu tu mwenye hataki. Sasa hiyo ni that is the reason number one why it is very difficult kuhamisha shamba kutoka mother title to individual title deed. Juu watu hawakuwa wanajua subdivision na land transfer. Kuna video ambayo nimetengeneza ambayo inakueleza kwa kinaga ubaga tofauti ya land transfer na land subdivision. Nimeeleza over four videos. Sasa the other reason why unakutanga inakuwa a very hard process, unakuta kuna shamba ambazo ni za succession. So hakufuata due diligence, hiyo ni step number one. So shamba ameuziwa na bibia mwenye shamba, ama ameuziwa na mtoto mmoja wa mzee aliaga dunia. Sasa wakati watakuwa naenda kupursue succession, ujue succession ni wenye the landowner ni wao wanafaa kupursue. Sasa wakati wanaenda, wale watoto wanalegeza juu wanajua they have nothing to lose. After all, ulishapeana pesa zako zote. Sasa hapo itabidi umegharamia land subdivision, land succession, na sasa after umegharamia land succession, sasa itakuwa ngumu kwa sababu wale watakuwa adamant, wakiitwa kotini wana delay, hawaendi. Sasa hapo ndipo itakuwa challenge ya kutoa shamba kutoka mother title to individual title deed. Hiyo ni reason number two. Reason number three why it is difficult kutoa shamba from mother title to individual title deed, unakutanga kuna nini, kuna land, kuna the value ya the parcel. Landowner ama vendor si selfish.
Ujue shamba yake ni 10 acres na wewe title deed ulifanya land search ya 10 acres. Niliwaambia kama unanunua 50 by 100, usikubali kufanya land search ya 10 acres alafu useme shamba iko genuine. After umefanya genuine, umefanya land search ya ile shamba ya 10 acres, ukifika kwa ground mwenyewe anakosa kukubali. Juu yeye ni title deed ako na 10 acres, wewe uko na 50 by 100. Ujue ni kama mtu ako na mkate crate moja na wewe unataka kuchukua yako moja. So ujue nini sasa, the landowner atakuanga hesitant, kwa nini akutrust akupea hii title deed ukafanya transfer? So hiyo ni another reason yenye huwa ina cause delays ya kutolesha shamba kutoka mother title ambao ni 10 acres ili akukatia haka kako 50 by 100. Na tulisema in the process ya kukata lazima atoleshe title deed mbili, na lazima hiyo shamba ipewe land reference number zingine mbili, na lazima ile land reference mzee ya 10 acres ikatwe. Juu sasa shamba si 10 acres, ni 10 acres minus 50 by 100 yenye wewe umenunua. So hiyo ni reason number 3. Reason number 4 kwa nini it's such a hard task kuhamisha from mother title to individual title deeds. Unakutanga na the land, sometimes the landowners, especially kampuni za mashamba, hiyo ndio ziko unakuta ile shamba wanakuuzia wenyewe hawajamaliza kulipa kutoka mwenyewe. Unashika. So unakuta shamba ilikuwa 10 acres na wao hawajamaliza, pia wameweka deposit kwa mwenyewe. Sasa unakuta inakuwa ngumu sana because lazima wewe mwenye ununua shamba umalizie nyote mwenye mmesaidiwa pale, mmalize kulipa huyu intermediary ama broker ama middleman. After middleman umelipa, sasa yeye alipe the landowner. Sasa na hapo ndipo unakutanga kwa ground maneno ni tofauti, unakuta ashalipwa na anapotea. Juu sasa nyinyi sales agreement hamfanya due diligence, muliandikiana na mwenye shamba haikuwa yake. Na sasa hata mkienda kotini sasa inakuwa ngumu juu mnaulizwa hata wacha hata kotini, hata wakili ama polisi anakuuliza shamba ilikuwa ya nani? Moses Wetangula. Ulilipa nani? William Ruto. Juu William Ruto ni yeye alikuwa broker. Sasa inakuwa maneno ngumu juu ulikuwa unalipa mtu mwenye hafai. Hiyo ndio reason number 4 kwa nini inakuanga ngumu kutolesha ile mother title ya 10 acres sasa upate yako kako ka 50 by 100. Sasa reason nyingine huwa tunasema psychology of negotiation. Psychology of negotiation comes in two dynamics. Hizi dynamic mbili ni nini? Unakuta the landowner hakuwa na pesa, hakuwa na pesa ya kufanya land subdivision. So yeye wakati aliuza shamba aliweka terms zake, take it or buy. Wewe subdivision ni wewe una settle, mimi tu nataka tu pesa na alafu anaweza kuconvince ati maybe ako na mtoto wake ako hospitali ama kuna mambo yake imekwama, so anataka tu pesa uprocess haraka sana ili sasa uweze. Na wewe juu anakujisha pesa una over negotiate. Uki over negotiate umeexploit. Unakuta biashara yake iko chini, ama ni wakati wa COVID. Wakati biashara yake iko chini, swali ni kwa nini mother title deed kuihamisha mpaka individual title deed? Si unaona sasa ilikuwa na ile 10 acres, atakubali umpatie pesa. Iki najua amekusema hana pesa ya subdivision. Sasa wakati wewe utataka kutransfer ya kwako, sasa ndio utakuta shamba ilikuwa 600K, ukabargain ukanunua 400 Gs juu hakuwa na pesa, na juu hakuwa na pesa wewe nini sasa anakuwa na hiyo ugumu, anasikia shamba ya 600K nilishapewa 400K nimekula, na that is why unakuta inakuwa ngumu. Na ndio maana unaambiwa hire an expert akuwe intermediary in between those transactions, na surveyor ataweza kufanya hizo mambo vizuri sana. The other psychology of negotiation ni wewe mwenye unanunua shamba huna pesa yote, unalipa polepole. Tunasema ile 10 acres na ni 50 by 100. Ukilipa polepole, so you tend to be bulldozed. Unabuliwa. Unabuliwa kwa nini? Wewe unasikia hujafikisha bei ya kununua shamba. So juu unalipa nini shamba umeuza 200K, unataka kuweka 100, alafu kunaweka 10 10 10. Na hiyo 10 10 maybe huwezi ipata. So unapata unalemewa kukagua vizuri, unalemewa kukagua mwenyewe, na unasahau Shamba ambao ni 200,000 cash, unaambiwango maybe ni 280,000 in installment. Sasa unaona utalipa extra 80,000 za kucompensate team malipo yako ya polepole, lakini sasa juu wakati mna negotiate unasikia ukiwa inferior, unalemewa kufuata due diligence, unalemewa ku state your terms. That's another thing. So hapa ni kwa Njogu Surveyors ofisi, hii ni civic education. Pata namba yangu, you can always communicate to me and I'll be happy. Kama umefika hapo, eka kwa comment section, drop a fire.